Kwa majina naitwa Yohana Msita, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa nayewakilisha mkoa wa Singida. Leo tumekuwa na bonanza zuri ambalo kimsingi limeleta hamasa na mwamko mkubwa sana kwa wananchi wa kata ya Mtinko, lakini pia na wilaya nzima ya Singida vijijini na mkoa mzima wa Singida. Hakika bonanza hili linalenga kuleta hamasa, lakini pia kutoa elimu, kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho tunaelekea sasa uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima, na kwenye mkoa wetu wa Singida tunaanza zoezi la uandikishaji daftari la wakazi kuanzia tarehe 25. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya hamasa tunaihamasisha jamii ili iweze sasa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, lakini pia kuchagua viongozi wazuri ambao watatuongoza ndani ya miaka 5. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao wameshiriki kwenye bonanza hili, lakini kipekee mkuu wa mkoa wetu wa Singida ndugu yetu Halima Omari Dendego kwa kazi kubwa ambayo ameifanya siku ya leo akishirikiana na mkuu wa wilaya ndugu Godwin Gondwe kuhamasisha na kuliandaa bonanza hili. Na sisi kama viongozi wa chama mkoa wa Singida tumeshiriki na tumejiridhisha kwamba hakika bonanza hili limefana. Niwashukuruni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Je, wananchi wamehamasika vipi kupitia bonanza hili? Wamejitokeza kwa wingi na hiyo wao ukiangalia wanaweza wakajitokeza kushiriki kwa wingi au vipi? Karibu.
Kusema kweli wananchi wengi wamejitokeza, na unajua sasa hivi asilimia kubwa sana kwa mujibu wa sensa ya makazi vijana ndio wengi sana, na kwa kweli tunaona kwenye bonanza hili vijana wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tunaamini hili kundi la vijana likipata elimu ya uchaguzi litakuwa ni kundi muhimu sana, na kwa kweli wameonyesha hamasa kubwa na wameonyesha sana mwitikio kwamba watashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye mwakani uchaguzi mkuu wa nchi.
Lakini pia katika mchezo wa leo kati ya timu ya CCM na dhidi ya watumishi wa mkoa, wewe umefunga goli, labda una yapi ya kusema?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kufunga goli zuri, goli la msimu. Kimsingi watu wa serikali tumeambia wajipange, sisi chama tuko vizuri na kwa sababu tunawasimamia tuliona tuwafunge goli moja, tungewafunga mengi tungewazalisha, lakini binafsi nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo nime score goal. Nakumbushia miaka 20 iliyopita ambapo nilikuwa mchezaji mzuri kabisa kwenye timu zetu hizi za wilaya.
Karibu sana, asante.
Asante.